Naam, mtazamaji, jarida la leo linamulika hali ilivyo katika baadhi ya kaunti humu nchini, mtazamaji, haswa ikizingatiwa kwamba wawakilishi wadi walikuwa na kikao cha kwanza kabisa mapema mwezi huu, na pale kidogo kikao chenyewe kikatibuka, maanake waliona kwamba wale wasimamizi waliowataka wasikize kilio chao kuhusiana na majukumu yao na vile vile wajibu wao katika kaunti hawakufika pale. Wakatoa makataa ya siku 14, makataa ambayo yatakuwa yanakamilika hapo kesho. Ndio manake tunaangalia, je, dira iko vipi katika maeneo ya kaunti. Niko na wageni wangu hapa studioni. Mugambi, kabla tuelekee mapumzikoni, ama tulipokuwa kwenye mapumziko tumegusia swala la hayo makataa.
Mm.
Na kwanza kabisa pengine huo ndio ulikuwa uwe mwelekeo, wewe umeupokeaje hiyo hali ambayo ilishuhudiwa mapema mwezi huu ambapo mlikuwa na kile kikao na kikatibuka, na tunaona kwamba haya makataa ambayo mlitoa yatakuwa yanakamilika kesho.
Mm. Mm. Mm.
Pengine mnaona kuna mwanga wa matumaini kwamba yale ambayo mmekuwa mkiyataka yatekelezwe, pengine huenda kukawa na mwanga.
Mm. Asante. Kwa matumaini yako mengi, kwa sababu kutoka ugatuzi uanze, MCAs hawajai kutana wote. Kwa hiyo jambo tu moja ya kwanza kukuja pamoja ilikuwa ni jambo mzuri sana na imetuleta sisi wote pamoja. Kwa sasa hivi tunaongea kitu moja, na kwa sababu sisi tuko ni kama ile inasemekana tuko part and parcel ya devolution. Ukiondoa MCA, devolution haijakamilika, ugatuzi haijakamilika. Kwa hivyo hiyo kukutana, tulikutana ilikuwa ni jambo la kwanza. Na vile tu nilisema hapo awali, tulikutana kwa sababu ya mambo mengi. Hatukukutana tu kwa sababu ya mshahara wetu. Tulikutana kwa sababu ya mambo ya Ward Development Fund, mambo ya welfare zetu, mambo hata ya kusoma kwa wale wengine. Katika kaunti yenu mnafanya nini? Ukiangalia kaunti zingine wameshaweka sheria kidogo ambayo haijakuwa kamilifu ya kusema tukipatiwa pesa hii 4% tutaiweka kwa Ward Development Fund. Lakini vile tu mwenzangu alisema, sisi tungetaka iwekwe katika sheria ya Kenya katika na tupewe percentage fulani, hata kama ni 5% ya every county allocation iwe inaenda kwa Ward Development Fund. Na niongeze kitu nyingine pia, hii itaajiri watu, kwa sababu ukiangalia katika mbunge ambaye anapewa CDF anaajiri watu ambayo anaitwa chairperson wa CDF, kuna constituency manager, kuna watu kama hao wengi sana wanaajiriwa. Kwa hivyo pia sisi MCAs tukipewa hiyo Ward Development Fund tutaajiri watu huko mashinani, na pia maendeleo yatakuwa mengi, na utakuwa uko na uhuru wa kusema hii mradi itawekwa.
Tugusie hayo makataa ambayo yatakamilika hapo kesho pengine. Hapa Nairobi, mfano tunapozungumzia hapa Nairobi, hali ni sawia na jinsi ilivyo katika kaunti zingine, pengine ukilinganisha hali iko aje, majukumu yenu pengine ni yapi haswa, ambapo ule mtazamaji haelewi ni kwa nini pengine basi iwe hali inakuwa mbaya hivyo kwa nyinyi ambao mnaitwa pia waheshimiwa?
Okay, nasema ya kwamba walitoa makataa ya siku 14 ili ya kwamba wahusika waweze kuona vile ambavyo wataweza kushirikiana na wale ambao wameweza kuchaguliwa katika kuwakilisha wodi zote, waanze at least jambo kidogo ambalo litaweza kuleta hii joto, ipunguze hili joto. So na unapojua saa hizi bunge zote za counties saa hizi ziko katika likizo. Kuna ile uwezekano ama watatoka likizo tarehe 6. So mimi najua ya kwamba katika CAF kuna jambo inafanyika, na pia wale ambao walisimamia ile mambo ilikuwa KICC, pia kuna yale maandishi, kuna hoja zile katika uandishi ambao waliweza kupeana. So ikakuwa ya kwamba wacha tuone kwa sababu tunataka tufanye mambo katika kuzingatia sheria. So tunajua ya kwamba kuna jambo litaweza kufanyika. So sisi ile tunasema ya kwamba hatutarudi nyuma mpaka tuhakikishe ya kwamba yale mambo ambayo tunazungumza, kwa sababu ndio mambo ambayo yanaguza mwananchi wa kawaida, lazima yasikizwe na yatekelezwe. Hatutarudi nyuma kwa vyovyote vile. Lazima tuhakikishe ya kwamba kuna ile uhuru Wa bunge zote za kaunti ya Kenya.
Mhm.
Uhuru ambao sasa hautakuwa ya kwamba unaweza kufanya kazi yako au kutunga sheria bila kufikiria kwamba itakuwa intimidated ama itadhoofishwa na ofisi ama ile kitengo cha gavana.
Mhm.
Tunaweza kufanya ya kwamba tunaweza fanya uchunguzi katika kila sekta ambazo ziko katika counties zetu za Kenya bila kuogopa chochote ya kwamba utaweza kukua intimidated na yoyote yule. Tunataka mambo kama haya, sababu tukikuwa na ile uhuru wa county assemblies, najua ya kwamba sasa hiyo ndio wananchi wataanza kujua ya kwamba kweli fulani anaweza kutetea fulani, anaweza kutetea fulani na katika hiyo, kwa sababu mimi nasema mimi yule ambaye ni tajiri yangu ni wananchi ambao walinichagua, na hao wananchi wanataka kuona ni kitu fulani nini hiki kilifanya nichaguliwe na sina ile uwezo wa kukifanya.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ni kwa sababu gani tukue na hii MCAs office?
Mm. Mhm. Mhm.
Then tutoe ukatuzi, kwa sababu ukatuzi ile kitengo kikubwa sana katika ukatuzi ni kitengo cha wakilishi wodi.
Ofisi ya mwakilishi wadi.
Wakilishi wodi. So mimi naomba ya kwamba wacha zile sekta ambazo zimepatiwa majukumu, wacha zizikuwe ya kwamba zinataka kufinya hiki kitengo cha wakilishi wodi.
Mhm. Mhm.
So hatuna jambo lingine, na tutang'ang'ana mpaka tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kenya lazima wafanyiwe kazi, kwa sababu ukiangalia kwa ufupi tu, wewe mahali unaishi pale ndio unataka ukuwe na kibanda kizuri ambacho kitakuuzia nyanya ambayo ni nzuri. Ule mwenye ataangalia hiyo nyanya inauzwa kama ni nzuri au ni mbaya ni nani? Ni MCA, sio rais, sio gavana, sio seneta, sio mbunge. Ule MCA ni huyu mwakilishi wodi ambao kila wakati utakuwa unakutana na yeye. Mimi ndio niko na uwezo wa kwenda pale katika kaunti na kusema ya kwamba hapana, vile vibanda vyenye viko pale vingine vinauza mihadarati ambayo hiyo ni kinyume na sheria, wale wanauza chakula ambacho kitaweza kuharibu afya za wananchi. Unaona mambo kama hayo. Wewe unataka barabara ambayo inafika kwako itengenezwe, hiyo barabara haitatengenezwa na serikali kuu itatengenezwa na serikali ya ugatuzi ambayo ina
Maana mara nyingi, naam, mara nyingi tukienda kwenye kaunti ama mtu akiwa kwenye kaunti hata hapa mijini, tuone barabara mbovu, maji shida shida, huwa watu wanauliza swali, mwakilishi wadi wenu ni nani?
Unaona sasa yale malalamishi yote yanakuja kwa mwakilishi wodi ambaye hajapatiwa nguvu ya kufanya hiyo kazi.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unapata ya kwamba hayo mambo yote, kwa mfano maji kwa wodi yangu unapata ya kwamba ni shida kubwa sana. Lakini sasa kama tungekuwa ya kwamba hii hazina ya wodi iko na inafanya kazi na iko katika sheria, mimi ni kusema ya kwamba nitaongea na hiyo budget kidogo, niongee na hii idara ya maji ya Nairobi, tuone vile ambavyo tutawekea watu wetu maji. So hiyo kufinywa kwa MCA ama wakilishi wodi ni kufinya mwananchi wa kawaida, na wale ambao wanafinya mwananchi wa kawaida ni hawa ambao wanatunga sheria za kumaliza kitengo cha wakilishi wodi ambao maseneta na pia hii SRC na pia kutokuwa na moyo wa rais, kwa sababu mimi nasema wazi, kwa sababu rais hana moyo ya ukatuzi, kwa sababu tulikuwa na wizara ya ukatuzi ambayo ilikuwa inashughulikia mambo ya ugatuzi, lakini alipotengeneza wizara zake Rais Bwana William Ruto, Rais William Ruto aling'oa hiyo wizara ya ugatuzi.
Haya. Mm. Ambao ni maseneta. Aha. Mhm. Mhm.
Sasa alipong'oa wizara ya ugatuzi, sasa angalia, wakilishi wodi wanazungumza mambo yao, wanatuma PS, mtu ambaye sasa hakuchaguliwa na wananchi. Jambo kama hilo linatukera sisi.
Mm.
Tunaomba ya kwamba Rais William Ruto mahali hapo, tunaomba ya kwamba ashikilie hii ukatuzi ambao utaweza kutuokoa sisi wananchi wa kawaida wale wa chini.
Mhm. Mm. Naam. Mhm. Sijui kama wakubaliana na hilo, manake ni swala ambalo tumeona sasa Halina mipaka. Tumeona upande wa Kenya Kwanza na vile vile wakilishi wadi wa upande wa Azimio, ni kama nyote sasa mwazungumza kwa kauli moja. Hili si jambo geni, hata wabunge wanapokuwa na swala lolote linalohusiana na mishahara, maslahi yao, wote huwa wanaungana kwa kauli moja. Unakubali kwamba pengine huenda kungekuwa na wizara ya ugatuzi basi hali ingekuwa nafuu, lakini tufahamu fika kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ni jukumu ambalo limetwikwa mikononi mwake. Je, wasema kwamba kidogo pale kuna utepetevu?
Asante, na niseme hivi hapo, ukiona vile sheria ilitungwa katika tukiweka devolution in 2010, ni wale waliweka hiyo ndio maybe walipotea kidogo, kwa sababu kuna ile sheria walikuwa wamesema ikifika miaka fulani ugatuzi tuondoe wizara ya ugatuzi. Kwa hivyo sana sana hata siwezi sema ni rais huyu, kwa sababu hii ni kitu alikuta iko kwa sheria, ilikuwa imesemekana sijui ni miaka 8, ikipita miaka 8 tunaondoa hiyo wizara ya ugatuzi. Lakini sheria haisimamishi mwanadamu kufikiria. Kwa hivyo kwa sasa rais ako na jukumu, na vile mwenzangu amesema maendeleo yakienda mashinani, hata pia rais amewakilishwa, sio MCA peke yake amejiwakilisha. Mimi ukikuta wodi yangu nikitengeneza barabara, nikiweka maji, ile siku rais atatembea hapo, pia yeye atakuwa na jukumu rahisi, kwa sababu pia maendeleo yamefika mashinani. Si MCA tu anajiwakilisha peke yake, hata gavana mwenyewe ako hapo.
Naam.
Na kama huyu mtu mdogo katika, kwa kizungu tumuite the smallest unit kwa devolution, hana hiyo nguvu ya kisheria. Ati ukienda mahali ukiuliza mwenzangu, tukitembea mashinani, mtu anaambiwangwa hapa tunataka maji, kwa sababu wananchi wanajua wewe ndio unastahili kuweka maji. Lakini ukikuta kwa sheria hauna hiyo nguvu, ni urudi bunge mtengeneze budget, then kuna watu wengine muwape wanaitwa executive, wao ndio watajua mahali watafanya. Kwa hivyo hiyo mimi naweza sema ni sheria tu iko na shida, na rais ako na uwezo ya kutengeneza hata kamati ianze kuchunguza hizo vitu na warekebishe hizo vitu zote, na pia wizara ya devolution irudishwe, kwa sababu devolution is not yet, bado devolution ugatuzi iko mingi, iko mingi.
Kidogo kuna changamoto, kuna mapengo.
Na pia niongeze, ukiangalia pia vile serikali kuu inagawa pesa katika counties, ni kumaanisha hizi pesa zinachelewa.
Naam.
Pia hii changamoto naweza sema inaletwa kwa kukosa wizara ya ugatuzi.
Tunapomalizia malizia, tugusie hili swala la zile shughuli ambazo mmetaja huenda mkalemaza iwapo kilio chenu hakitasikizwa, na pili vile vile magavana walikuwa wametishia hilo hilo kabla ya nyinyi kukutana pale mapema mwezi huu pale katika jumba la KCC. Sijui magavana wamefikia wapi, hali imeimarishwa kidogo, huduma zinatolewa, maana pia walikuwa wametishia kwamba iwapo basi fedha zingetolewa kwa wakati unaofaa wangelemaza shughuli. Sijui tuzungumze hali iko vipi kwa sasa, ikizingatiwa sasa ni nyinyi ambao mnalia, magavana wanalia pale, ugatuzi uko katika hali gani, mustakabali wake ni upi?
Mi nasema ya kwamba ukatuzi ni kama unaendelea kufinyiliwa zaidi, kwa sababu ukiangalia gavana waliweza kutoa ujumbe baada ya wawakilishi wodi kutoa ujumbe, na kwa sasa najua ya kwamba serikali kuu iliweza kuachilia karibu bilioni 31 ili ya kwamba iweze kusimamia yale matakwa ambayo walikuwa wameyazungumzia. Lakini tunasema ya kwamba wakilishi wodi walipotoa matakwa yao hakuna mtu ambaye amezungumza hata mmoja. Inamaanisha ya kwamba kuna dharau kubwa katika hii ofisi ya mwakilishi wodi, na tunasema ya kwamba jambo kama hili ni jambo ambalo linakera, si jambo nzuri kabisa. Tunataka tuone ya kwamba haya mambo yanafanyika, kwa sababu sisi hatulii kwa sababu ya binafsi zetu sisi wenyewe. Tunalia ni kwa sababu na tunatoa haya maneno kwa sababu ya binafsi ya mwananchi ambaye alinichagua, ambaye aliniweka pale niweze kumwakilisha na kuhakikisha ya kwamba mambo ambayo yanafanyika katika wodi ni mambo yenye yako sawa. So mimi ninaomba wale mashirika yale mashirika husika yaweze kusimama na yazungumzie haya mambo, yaanze at least mwanzo wa kuanza kuangalia katika hii hali ambayo tunaisema hii, kwa sababu dada yangu, wacha nikuambie, kuna mateso makubwa sana MCAs wanapitia.
Unajua kulipa ofisi ya MCA ama wakilishi wodi inamchukua miezi 4 ndio pesa itolewe ndio iende kulipa pale. Dada yangu, si kila mwezi unapata ya kwamba hata MCAs wengine wanatupiwa vitu nje.
Ni jukumu la nani?
Aibu hiyo, ni aibu. Wanatupiwa vitu nje, hawana ile nguvu ya kutenda. Sasa wewe umechaguliwa, lakini wananchi wanaona unatupiwa, wanatolewa katika ofisi.
Ni jukumu la nani hapa?
Tunasema ya kwamba ni kutokuwa na uhuru katika sekta ya county assembly. Kwa sababu ingekuwa na uhuru pale, basi unapata ya kwamba tungeweza kufanya haya mambo katika njia iliyo sawa. Pia hata ile pesa ambayo wanaweka, kwa sababu wanakuambia kwamba ukuwe na wafanyikazi watatu, ukipata ile mishahara wanawekea wale wafanyikazi ni mishahara ndogo duni, maisha yamepanda.
Duni.
Unapata ya kwamba hiyo ofisi kulipa, wanakuambia usichukue ofisi ya zaidi ya shilingi 18,000. Sasa dada yangu, nyumba saa hii hata ya biashara ile ndogo ni zaidi ya shilingi 18,000. Sasa utapata wapi nyumba kama Yeswa katika kaunti ya Nairobi na zingine ambazo zimeweza kuendelea? So kuna ile jambo ambalo tunaongea just zaidi ya mishahara. Kuna mambo ambayo tunafinyiliwa kabisa kama wawakilishi wodi, na tunaomba ya kwamba haya mambo, haya maono ambayo tuko nayo hapa lazima yatatimilika. Tukue tusikue, lazima yatatimilika. Mwananchi wa kawaida lazima apate faida. Yeah.
Haya, CAF wanafanya jukumu lao ama kidogo hawana yale meno ya kung'ata? Tunapomalizia
Asante. CAF wanafanya kazi, lakini wanaenda mikutano kama kwa sasa wameenda mikutano zaidi ya 20 kutoka tuingie bunge, na wakienda malalamishi yao wanatoa mingi, lakini mwenye anastahili kusikiza haya malalamishi hafanyi chochote. Ndio maana tukaamua sisi sote kama MCAs tukuje pamoja. Na hapo awali nilisema kutoka ugatuzi uanze MCAs hawajaikuja pamoja. Na tuliona, nikurudishe kwa historia kidogo, ukiangalia wabunge hii CDF yao itoke, walienda mkutano Mombasa wakasusia, ndio wakawekewa CDF.
kidogo.
Magavana walikuwa wamepeana ultimatum watasusia kazi. Pia na wao serikali kuu ikawapea 31 billion out of 153 billion wenye walikuwa wawekewe. Pia sisi tuko na maneno haya yetu na tungeomba pia yasikizwe. Senate pia ni muhimu sana kwa devolution, pia na wao wanastahili waweke hiyo kitu kipaumbele, na pia rais wetu aweke ugatuzi iendelee kukua.
Haya. Naam, bila shaka mtazamaji, ndio dira hiyo kwenye baadhi ya kaunti inavyojitokeza hapo, wakilishi wadi wanavyosema kidogo hapa ni kama swala zima la ugatuzi hapa kuna dosari, na hivyo basi wangependa ili waweze kusonga mbele na hata katika majukumu yao, uhusiano mwema na magavana, basi maslahi yao yaweze kuangaziwa kikamilifu. Ni wageni wangu ambao nimekuwa nao, Mugambi Gatati ni mwakilishi wadi wa Salama kaunti ya Laikipia, na vile vile Kennedy Swaka mwakilishi wadi eneo la Gatina Nairobi Makata.